Naitwa Zahoro Issa Hemed, ni mteule wa udiwani kata hii ya Kisarawe 2, na yako mengi yamefanywa kupitia Mheshimiwa Rais na juhudi zetu za kusema. Kwa muda wa miezi mitano, miaka mitano iliyopita tumeweza kupata shule 4, tuna shule mpya 3 za sekondari. Hii ni faraja kubwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia tuna kituo cha afya, barabara inatengenezwa ambayo ilikuwa imetuadhibu miaka mingi, kilomita 41. Lakini pia kuna barabara hii mpya ndogo inayotoka Mwasonga kwenda kule kiwanda cha cement, kuna mkandarasi ambaye kashateuliwa kwa kiwango maalum. Nini kimenishinikiza? Kwa muda wote niliokuwa madarakani tumefaulu kuweza kupata maji, umeme, barabara kuu. Kwa hiyo kikubwa kilichoshinikiza sasa ni barabara ziko za ndani ambazo haziko imara, haziko vizuri. Kwa hiyo ninarudi kwa ajili ya barabara za ndani, lakini kuna maeneo ambayo hayajakuwa na shule za msingi. Mfano kule Mkamba, Madege tunatakiwa kujenga shule, lakini kule Lingato kuna zahanati. Hizi ni kero ambazo naondoka nazo, na maeneo mengine tutajua, lakini kwa sehemu nyingine kubwa iko vizuri. Kwa hiyo sasa hivi ni muda ambao wakuwa wamoja wote wana CCM. Lakini tuwaambie tuna deni kubwa kwa Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais kata yetu Tanzania yetu kaifanyia haki sana kwa muda huu wa miaka 4 ambayo yuko madarakani. Lakini kata yetu ya Kisarawe 2 ameitendea haki na nyote mashahidi. Kwa mujibu wa makubaliano, barabara hii mpaka mwezi wa mwishoni mwa mwezi Oktoba basi lami itakuwa imefika Mwasonga, halafu ukandarasi huu ni oda ya miaka 4. Lakini tutumie fursa hii kuwaomba pia wakazi wa kata Kisarawe 2, wananchi wapenzi na wakereketo. Mheshimiwa Rais atazindua kampeni ya kitaifa tarehe 28 pale Jangwani. Tumetakiwa tufike pale kwa wingi sana. Tumepewa gari 6 kwa ajili ya kusafirisha wanachama kwenda pale Jangwani. Kwa hiyo tufike pale, lakini pia na uniform za kada zote, hakuna za viongozi, wanachama wote wa Chama cha Mapinduzi zitapatikana kabla tarehe 28 ili twende tukamsupport mama. Niwashukuruni sana wote. Lakini niwaombe sana wale wote, katibu alizungumza pale tulipokuwapo, kutakuwa kuna kukwazana kwa maneno, vitendo, sauti. Sasa ni wakati wa kusameheana na chama chetu tuhakikishe kinashinda kwa kishindo. CCM oye!
Mimi kwa majina naitwa Suleiman Kambi Mtego, katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kisarawe 2, lakini kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi kwa sasa mimi ni mkurugenzi wa uchaguzi kata ya Kisarawe 2 ndani ya CCM. Kilichotuleta hapa leo, tumekuja kama chama kuja kumshindikiza mgombea wetu ndugu Zahoro Issa Hemed ambaye leo amechukua fomu muda huu kwenye ofisi ya Tume Huru ya Uchaguzi. Amekabidhiwa fomu na msimamizi msaidizi wa uchaguzi wa kata ya Kisarawe 2. Kwa hiyo zoezi linalofuata sasa hivi ni kwenda kujaza fomu. Tutatoka na mgombea wetu, tutakwenda kujaza fomu. Baada ya fomu zikikamilika, tutazirejesha katika muda ambao chama kitaamua, kitaona muda gani unafaa ili tuweze kuzirejesha kwa mkurugenzi wa uchaguzi na hatua nyingine ziweze kufuata. Lakini pia niwaombe wana CCM na wana Kisarawe 2 wenye mapenzi mema na nchi hii, sasa hivi ni wakati wa kushikamana. Ni wakati wa kushikamana kuhakikisha chama chetu kinakwenda katika uchaguzi na kinafanya kampeni kwa njia ya amani, kinafanya kampeni, kinanadi sera, kwa sababu sisi ni chama tawala, tulishika madaraka muda uliopita huo, na kupitia yeye diwani wetu huyu, yako mambo tumeyafanya katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata yetu ya Kisarawe 2. Sasa kuna mambo ambayo tunataka tuendelee kuyafanya na mengine ambayo hatukuyafanya. Kwa hiyo ni wakati sasa wa kwenda kuyafanya. Kwa hiyo niwaombe tuwe watulivu, tuwe na mshikamano. Tulikuwa katika mchakato wa chama, watu wote tulikuwa halali kumshabikia mtu ambaye anaona anafaa, lakini kwa sasa madhali vikao vyetu vimefika hatua ya mwisho kwamba tumepata mgombea mmoja, sasa wote tunarudi na kamati inakuwa ni moja tu, ni kamati ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Ntandu, ni mwenyekiti UWT tawi la Kigogo, ni mwana CCM na mpenda maendeleo. Mimi kwa kuwakilisha wanajumuiya pamoja na wanachama wenzangu wanawake katika kata yetu ya Kisarawe 2, kiukweli mipango na mikakati ambayo imefanyika kupitia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tumeona maendeleo ambayo yamefanya kuwa Kisarawe hii sio ile Kisarawe ya miaka 10 nyuma, miaka 5 nyuma. Tunaona jinsi gani sasa hivi Barabara hizi zinaenda kuleta muunganiko mkubwa ambao utaleta wawekezaji kuja kufanya maendeleo katika kata yetu ya Kisarawe II, na pia tunaona kabisa hata viwanda vimezidi kuboreka. Kwa hivyo tumempa nafasi hii tena mheshimiwa wetu akamalizie zile sehemu ambazo tunaona zilikuwa bado amezianza ila ziko katika katikati ya kumaliza. Kwa hiyo tunawashukuru kwanza viongozi wetu wa chama kwa sababu wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha mchakato mzima umeenda kihalali, na pia vile vile na wasifu kwa sababu wameweza kusimamia jambo hili mpaka linaenda kufunga tukiwa wote tuna amani, hakuna vurugu wala fujo zilizotokea. Hakika CCM ni sehemu pekee ambayo mtu anaweza kujivunia na akaona yuko kwenye sehemu ambayo maendeleo yanafanyika kwa haki na maendeleo yanaenda kuwepo kwa wingi. Naomba wanachama wote tukaungane, tukaondoe mapungufu yetu, tukaondoe zile hali za sintofahamu, kwa sababu wagombea wote wameshinda kwa mujibu wa ushindi, wameshinda isipokuwa aliyechaguliwa ni mmoja ambaye anaenda kusimamia chama. Tumpe ushirikiano, tujipe ushirikiano wenyewe, twende tukamvushe mama yetu akaweze kushinda kwa kishindo.